Ya msingi High Mount ilianza mwaka 2002 na hii ya leo ni mahafali ya 15 kwa shule ya msingi tangu vijana wa darasa la 7 kuanza kuhitimu. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunapokusanyika hapa tunasherekea mahafali ya 15 ya darasa la 7 tukiwaaga na kuwapongeza wanafunzi wapatao 172 waliotahiniwa na Baraza la Mitihani mwaka wa masomo 2022, wakiwa wavulana 82 pamoja na wasichana 90. Kitaaluma, shule hii imekuwa katika viwango bora vya ufaulu wa darasa la 7 katika asilimia 99 hadi 100. Pia ni shule pekee hapa Dar es Salaam na hata Tanzania ambayo haibagui wanafunzi kulingana na ubora wao.
Ningeambiwa nusu ya wanafunzi walifeli, hata kwa namna gani nisingekuja mahala hapa, lakini najivunia kusikia wanafunzi wote walifaulu, na natabiri tutapata matokeo makubwa mwaka ujao. Na wabariki mshinde kama wenzenu walivyoshinda. Na wabariki mkaishangaze dunia. Asiwepo wa kushindwa na asiwepo ambaye hatapata nafasi ya kushiriki form 1. Afya, malezi bora na mafanikio yawe juu yenu. Wazazi, mimi sitaki kusema sana kwa sababu fani yangu mimi ni uigizaji. Ukinipa nafasi hapa tutakaa mpaka kesho. Miaka mingi iliyopita kazi hii haikuonekana kama ni bora sana. Na nasema haya ili ikitokea watoto wanapata nafasi ya kushiriki filamu ama mziki, kama kuna kipaji muachie, ni kwa sababu kazi hii inalipa. Nasimama hapa nikiwa Mkristo kabisa, wala sina chembe ya kusema uongo. Waruhusuni watoto waje kwenye fani hii sasa, kwa sababu inalipa. Nyinyi ni mashahidi, waigizaji wamekuwa wakitengeneza nyumba, wakiwa na magari na wakiendesha maisha tofauti na zamani wakati tulivyochukua fani hii kutoka kwa wazee wetu ambao wametangulia, kina Mzee Pwagu, Mzee Jongo na wengine. Kwa sasa inalipa, na watoto kama hawa ambao ni wasomi wanaweza kufanya vizuri sana kuliko sisi, kwa sababu watakuwa na vitu viwili, watakuwa na elimu na vipaji ambavyo wamekuwa wakifundishwa hapa. Kwa hiyo mtoto akiwa na kipaji, mwacheni aje huku, kuna usalama. Wahitimu wa darasa la 7, nyinyi ni mashahidi, si ndio? Maisha yamekuwa magumu kidogo, lakini wazazi wameweza kulipa school fees, wameweza kuwatunza kwa chakula. Muda huu ambapo mtarudi nyumbani kungojea kuingia form 1 ni kipindi kigumu sana. Najua mtakimbilia kwenye ma TV na ma social network haya, na washauri mwe waangalifu sana, yasije yakawatoa kwenye reli kutoka katika tabia nzuri ambao wazazi wenu wamekuwa wakiwafundisha pamoja na walimu, na kuingia katika vitu vingine. Hizo simu tuzitumie vizuri kuanzia sasa, sawa? Kwa age yetu, hasa watoto wa kike, zisitubadilishe tukatoka kwenye maadili. Walimu walituwekea walimu hapa wa dini za Kiislamu pamoja na Kikristo. Tumefundishwa vizuri wakati wote. Tuwe mabalozi wazuri, tujitunze usichana wetu na wanaume wetu mpaka pale Mungu atakapoturuhusu kuingia kwenye mambo mengine. Kwa sasa tutumie muda mwingi wa kusoma na kujitayarisha form 1 pamoja na kufanya ibada.